إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, jana tulichukua katika nini almas'alatu thaniyatu, mas'ala ya pili, alahkamu almutaallikatu biha, hukumu zinazofungamana na mas'ala ya pili. Naam, anna alwasiyata, hakika wasia, la tasihhu, hausihi, biakthara min thuluthi, zaidi ya thuluthi moja ya mali, zaidi ya thuluthi moja ya mali. Anna alwasiyata, wasia, la tasihu, hausihi, biakthara min thuluthi, zaidi ya thuluthi moja. Kwa maana kinachosihi ni thuluthi moja kurudi nyuma, sio zaidi. Ma yamliku, kile anachokimiliki, liman lahu warith, ambaye anawarithi wa kumrithi. Kile anachokimiliki mtu haruhusiwi kutoa wasia zaidi ya moja ya tatu ya mali yake ikiwa kuna warithi. Lihadithi Saad ibn Abi Waqas, kutokana na hadithi ya Saad ibn Abi Waqas almutakaddimu, iliyotangulia. Illa idha ajaza alwarathatu dhalika, isipokuwa warithi wakisema haina shida, acheni tu, hata kama ni zaidi ya thuluthi, mwana sisi tunajiweza na nini, hakuna tatizo, au mwana mali ni nyingi inatosha. Illa idha ajaza alwarathatu, ila wakirithi wakikubali, wasema haina shida, hapo yajuzu, yafaa. Ama idha lam yakun lahu warith, ama ikitokezea mtu ashafika tuzima, hali ya kuondoka ndio hiyo iko mbele yake na hana warithi, fatasihu bil mali kullihi, ayasihi akitoa wasia mali yake yote iende pale anapotaka yeye, katika njia miongoni mwa njia za kheri. Alkhamis, la tasihu alwasiyatu, wasia haufai, li ahadi min alwarathati, kuhusia mmoja katika wale warithi watakaorithi haufai. Lima rawa Abu Umama al-Bahili radhiyallahu anhu, Abu Umama al-Bahili radhi Allah zimwendee asema, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna Allaha qad a'ta kulla dhi haqqin haqqahu. Inna Allaha qad a'ta, hakika Mwenyezi Mungu amempa, amekipa, kulla dhi haqqi, kila mwenye haki haka, amempa haki yake. Fala wasiyata liwarith, hakuna kuhusiwa mrithi anayerithi tena arithi tena achukue na wasia. Huyu fungu lake Mwenyezi Mungu amempa. Sasa vipi anahusiwa tena achukue mara ya pili? Hapana, si sahihi. Namba 6, tahrumul wasiyatu, ni haramu kuhusia, biamri fihi maasiyatun, maasiyatun, jambo ambalo ndani yake kuna maasia, ni haramu kuhusia. Sa liannaha, kwa sababu huo wasia shuriat, umewekwa kisheria, liziadati hasanati, kwa ajili ya kuzidisha, yazidishwe mema, almusi, ya yule aliyehusia, mema yake yazidi kuongezeka. Kama madha fi hadithi Abi Darda, kama tulivyopita katika hadithi ya Abi Darda. Sabia, anna daina, hakika deni anayedaiwa mtu yule mfio aliyekufa linaanza kulipwa kabla ya wasia. Anna daina, hakika deni, walwajibati sharia, na yale mambo ya kiwajibu sheria hakuyafanya, Yule mwenye mali kazakati hakutoa zaka, basi itasimama, itatolewa mali, itolewa zaka. Wal hajj, na yale ajayai kwenda kuhiji, itatolewa sehemu ya hija kwa sababu ni vitu vya lazima. Wal kafarat, na kafara. Kafara ni zile faini anopigwa. Mathalan, alikula, alionana na ahli wake mchana Ramadhani, akaambiwa afunge miezi, aache uhuru mtumwa. Kwa hiyo ile mali, mtumwa ni mali ashapokwa kisheria. Kinini? Kisheria. Au amefanya jambo ambalo linahitajia kutoa mali, lazima alifanyie hivyo, ni lazima, hata kama atakufa lazima watu, au ana saumu ya kafara, lazima watu wamfungie. Ndio maana wal kafarat, na kafara mukaddamatu, zinatangulizwa ala alwasia kuliko wasia. Yaani nini? Deni mtu aliyodaiwa inatangulizwa kuliko chochote, kisha zaka, kisha hija, kinachobakia sasa ndio tuangalie wasia. Ndio maana yake. Na anaweza sema mtu huyu hakutaka kuhiji, sasa nyinyi mnataka nini? Miaka yote na mali yake hakwenda, sasa nyinyi leo ndio mnataka kuigawa. Sema yeye alikosea na sisi tukosee. Lazima itolewe mara moja ya mwaka mmoja, akamuhijie mtu kwa gharama zote ambazo ni za ile mali, sio huyo mtu anaenda. Mtu anaenda ni yeye mwenyewe, uzima wake na pumzi yake basi. Liqaulihi ta'ala min ba'di wasiyatin yusa biha au dayn, vyote vinatekelezwa baada ya wasia uliohusiwa au deni au kuliondoa deni, ndivyo vyote vifanye kazi. Wakala Ali radhiyallahu anhu, qadha nabii sallallahu alaihi wasallam bideni, Mtume alihukumu mtu mmoja alifariki, akasema kwanza mali yake deni, toeni mali ilipe madeni ya watu, kabla alwasiya, kabla ya nini? Wasia haujageukiwa. Hili ndio somo la leo. Kama mtalipa nyama basi itakuwa ni vizuri zaidi. Kama mtalipa nyama litakuwa ni nini? Ni vizuri zaidi. Kama mtaliacha basi tunamaliza. Si kama mmenielewa? Lakini haya, kabla mimi siendelee na wasikiliza nyinyi. Jumaa huko, tafadhali.
Bwana, nataka tu kuweka wazi hapo kwenye hija,
Kwenye hija.
kwa sababu huyu bwana ameanza mahali muda mrefu, amekufa. Sasa amefariki, mali zimekuwa za kwetu sasa sisi tuliobaki. Sasa tena tunalazimika tena tukate fungu aende kule, wakati tayari kisheria kwamba nini kimeshatoka kwake,
Shahara.
kwa mali yetu sio yake tena. Vipi tulazimike kwenda kwa mhiji wake?
Sahihi. Swali zuri. Zaka hakutoa, hija hakufanyaje? Hakuhiji. Leo kuna sababu gani lazima afanyiwe hivyo? Naam, kwa sababu ile mali ile pale kuna haki ambazo sio zake amezikalia. Haki mathalan ya zaka sio yake. Hata leo duniani asiyetoa zaka anakalia haki za watu. Umeelewa? Hija ni haki ya Allah, ameikalia. Sasa kwa kuwa kabla hatujafanya chochote, lazima ziondolewe zile haki stahiki, ikiwepo ni zaka, ikiwepo deni analodaiwa. Yes, alidaiwa duniani, akifa mali sinahama, nyie ndio mnatakiwa mlibebe, si ndio maana yake? Na tunasema hapana, kwa kuwa kuna mali yake ianze na hayo madeni. Umeelewa? Kwa hiyo ni jaiz, yafaa kabisa kufanya hivyo, na kufanya hivyo ni kumpunguzia mzigo, laala Mwenyezi Mungu akamsamehe.
Maana pengine hajawahi kutoa zaka hata mara moja. Maana linaweza kuja kuswali. Hii hukumu ni kwa yule anayetoa zaka tu au asiyetoa zaka, hata yule ambaye asiyotoa zaka. Ichukuliwe mali yake mara moja, kiasi ipigwe hesabu, itolewe. Habari ya kukubaliwa na kutokubaliwa hii inarudi kwa Allah. Inarudi kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba je, huyu sasa atakubaliwa? Hapana. Sisi tunasema yeye afanye hivi kwanza, na wazidishe kumuombea istighfar na dua basi. Na kama mali ni nyingi, basi wanaweza kufanya mambo ya khairi zaidi ya hayo. Jazakallah khair. Naona tumekwenda vizuri.
Hata kama hana mali sina, kama alikuwa mzazi wenu sina muda kumfanyia hija. Hana mali, alikuwa hana mali, mfano maneno.
Asema mzazi kaondoka hajahiji.
Na alikuwa hana uwezo.
Sasa je, ni lazima kwenda kumfanyia hija? Sio lazima, kwa sababu maka anajibu alayhi, ilikuwa haimlazimu, lakini mimbabi alistihbab, basi katika mlango tu ambaye unapendeza, lakini hakuwa na mali. Mtu ambaye hana mali, hakuwa na mali ya kutoa zaka, hakuwa na mali ya kutoa nini? Ya kutoa nini? Ya kwenda hija. Halas, kama nyinyi mtaamua tu basi, jamani, mnaonaje? Au mtu mmoja mwenye nguvu, wacheni tumfanyie hija mzee, min tariki istihbab, la basi, hakuna neno, kwa sababu mtoto ni chumo la baba, amali zile na atakayemfanyia rajaa zinaweza kumfikia thawabu inshallah. Sawa.
Kuna wazazi wengine wanatamani kwenda kule lakini uwezo
Lakini sio wajibu. Yani ifike mahala tuseme mathalan leo tunaona watoto wa baba yao hali yake haikuwa nzuri, watoto leo walilahi alhamdu wanamiliki, tukawaita tukawaambia mnapata madhambi, ni lazima mkamwijie baba, hatujawatendea kweli haki, tunatakiwa watoto washauri, basi mfanyieni jambo lolote baba yenu lile ambalo mnaona linaweza kumsaidia.
sio
Ndio njia pia ya kufanyaje, ya kumwombea dua na vitu vya kumnufaisha.
Naam.
Asante. Naam. Naam, tafadhali.
Kwenye zaka, ikiwa miaka yote alikuwa hatoi, sasa itabidi atoe ya mwaka tu mmoja au na ile miaka ya nyuma?
Jazakallah khair. Asema huyu mtu hakutoa zaka hata mara moja. Sasa safari hii tunafanyaje? Almuhimu, wanachoshauri wanachuoni, itatolewa ya mwaka mmoja, ile ambayo nyinyi kabla hamjaishika ile mali mnaipa haki yake, inatolewa zaka. Ama hizo zingine Allah yeye na Mola wake. Ushafahamu nyinyi mara hii, kwa sababu kisema mwanze kurudi miaka ya nyuma mtaathirika, itafika mahali hakuna cha kurithi. Umeelewa? Naam.
Sheikh, niko hapo hapo kwenye zaka. Hizo mali kwa sababu anakuta hana pesa, alikuwa na tu mali ambazo assets.
Asset.
Sasa utajuaje kama zilikuwa zina uwezo wa kutoa zaka kwa kipindi fulani?
Kuna asset ziko tofauti. Mathalan mtu anamiliki nyumba, nyumba haitolewi zaka, simeelewa. Anamiliki magari hayatolewi zaka. Anayemiliki bidhaa ndio zinatolewa nini? Zaka. Ama huyu anayemiliki gari na majumba, zaka yake iko kwenye pesa na inakusanywa vitu vyote, yale mapato yanayopatikana kwenye kodi za nyumba, mapato yanayopatikana kwenye mabasi au daladala, ushafahamu eh? Haya yote yanakusanywa na zile pesa zake zingine, shughuli zake zote, zaka anaifanya hii moja kwa mwaka. Kwa hiyo siku ile ambaye anatolea zaka, kama ni tarehe 6, tarehe 16 ya mwezi wa 12, anachokutwa nacho mkononi ndio zaka. Anachokutwa nacho mkononi ndio nini? Ndio zaka. Sasa huyu kaondoka, kaacha kuna nyumba, kaacha kuna gari, huyu hatuendi kwenye zaka. Tukienda kuchungulia kule benki hakuna hela. Hakuna utaratibu wa kuweka pesa benki pangineo, au kidogo sana pangineo, hata hicho kiwango cha zaka zifiki. Umeelewa? Kwa hiyo kama mtakuwa ni hivyo, mara nyingine labda pesa yake ilikaa kwenye mzunguko, ana hiki hapa, ana hiki hapa, ana hiki, ana viwanja, sio ana nini, basi ala kulli hali zaka haiko huko. Angaa tukifanya tausia zaidi, kuna viwanja vile vya biashara ambavyo vilinunuliwa kwa ajili ya nini? Ya kuuzwa. Vile siku kinauzwa lazima itolewe zaka yake, kwa sababu pesa imekaa pale ndani kwa muda mrefu. Hata kama nyinyi warithi mnapoviuza vile, Lazima zaka yake itoke, kwa sababu imekaa muda mrefu ikizuia pesa. Ni sawa na pesa ilikuwa ndani benki, tena huku ilikuwa ni zaidi huku kwenye kiwanja, kwa sababu imeongezeka kasi yake, thamani yake. Ukuta mtu ananunua leo kiwanja, ananunua 500,000, akikaa miaka mitatu anaweza kuja kukiuza kwa laki milioni ngapi? 4 5. Ardhi upanda thamani, ndio kawaida ilivyo. Umeelewa eh? Jazakallah khair. Labda kama kuna ziada. Naam.
Naam, Sheikh, mimi naendelea. Kuna kisa kimoja nimesikia. Kuna bwana mmoja alikuwa anaumwa, akampa wasia rafiki yake kwamba bwana, mimi nikitokea nimeondoka, Allah Allah ustiri hijabu ya shemeji yako. Vipi wasia huo uko tayari kaje kisheria?
Najua bwana. Asemaje nyinyi mko mbali hamjasikia? Anasema jamaa kaacha wasia kwamba bwana, nikiondoka shemeji yako istiri hijabu yake. Sasa hii wasia huu uko kisheria? Hii ni mimbabi, ni mlango wa rai tu, hauiti wasia. Ni mlango wa nini? Wa rai, kwa sababu mke unammiliki na kukatika kwako mke ili asiwe mke, ima kuachana au mauti. Ukishakufa yeye ni eda, na baada ya pale yuko uhuru. Sasa unapomwambia bwana, kama una uwezekano basi bwana wewe unaweza kufanya hivi, ni kama mlango wa kumrai ajaribu, kwa sababu katika hilo kuna mawili, kuna kukubaliwa na kutokukubaliwa. Lakini akatoa karatasi akaandika akasema, mama yenu kama nitaondoka ataolewa na fulani, wasia huu ni batili. Wasia huu ni batili, ni batili. Kwa sababu yeye anamiliki mwanamke sawa akiwa na ndoa, hawana ndoa hana miliki na yeye. Tuko pamoja eh? Jazakallah. Swali zuri sana, maswali mazuri sana kabisa, yani mahali pake. Naam.
Naam.
Tayib, Abu Zubair.
Mimi nilikuwa naulizia kuhusu moja ya tatu ambayo ni thuluth. Sasa mtu kaacha mali ambayo ni vitu, mathalan nyumba tatu. Nyumba moja inaweza ikachukuliwa kama theluthi.
Ni mpaka zithamanishwe, mpaka zithamanishwe. Kuna wakati nyumba moja inaweza kuzimeza zile mbili na ziada, kwa sababu yenyewe tu kwa mfano thamani yake, hizi ziko pembeni, moja iko Nyasaka, moja iko Kiseki, moja iko Uhuru hapa au Ragosori, sawa. Sasa unaonaje hii nyumba inazibeba zile mara ngapi? Ndio hivyo basi. Sasa isije kwa kuna ujanja wa namna hii kwamba ile ni rumu, ile ni ya nne, ina rumu nne na hii ni nne na hii ni, kwa hiyo ni moja tatu. La, hapana, inategemeana na eneo lake. Kwa hiyo kinachoangaliwa hapa ni kuthaminisha zote kwa pamoja. Ukishathaminisha moja kwa pamoja, sasa ndio unapata thamani yake. Kwa hiyo thamani hii imekuja milioni 400, ya Kiseki imeleta milioni 70, ya Nyasaka imeleta milioni 60. Au unasemaje? Hazikuleta hata nusu. Kwa hiyo haiwezi kuwa thuluthi ya mali. Umeelewa? Kwa hiyo kuna wakati zile mbili zinaweza kuwa thuluthi ya mali. Mbili zikawa nini? Thuluthi ya mali. Kwa hiyo inategemeana na hiyo ni moja. Na anaposema mtu thuluthi ya mali, labda pia tujuzane zaidi. Ina maana ni kila anachokimiliki chote kiletwe kwenye mkeka hapa, alafu itolewe moja ya tatu. Umeelewa? Lakini chote, sio nyumba peke yake, nyumba, magari, viwanja, nini, vyote. Sasa baadaye unafanyaje? Inathamaninishwa, alafu inaonekana thuluthi ni hii, basi خلاص inatolewa ile thuluthi. Umeelewa? Naam, tusogee mbele kidogo tuongeze tena mistari kiasi miwili. Tukija hapa tusema yushtaratu, imewekwa sheria fil wasiyi, kwa yule anayewekwa wasia, sheria kwa yule anayetoa wasia, ayakuna jaiza tasarruf, awe anaweza kutumia mali yake, ana maamuzi fi mali, katika mali yake, yani anaweza kufanya lolote katika mali yake, mradi jambo lenyewe liwe la kisheria tu basi. Bimaana ili aweze kufanya, Awe na tasarrufu ya kutumia mali yake na maamuzi, ayakuna akila, kwanza awe na akili timamu, baligha au amebaligha, mtoto mdogo la hata kama ni ya kwake la bado hawezi kuhusia. Baligha au amebaligh, baligh hurra, awe muungwana, sio mtumwa. Mtumwa siku zote ni mmilikiwa. Mukhtara, amechagua mwenyewe, hakutenzwa nguvu, hakutezwa nguvu. Atasio yahrumu ayusia, ni haramu yeye kuhusia lijihati maasia, kwa njia ya maasia. Kaayusia, kama kuhusia limaabidi lkufar, kujenga sehemu anapoabudia makafiri, au lisharai, au kununua alati lahawi, vyombo vya lahawi kama vyombo vya mziki na vitu vingine vyote hivi la yajuz, la yajuz. Sharai alati lahawi, kununua vyombo vya kupumbaza, au nahawi dhalika, au mfano hiyo. Watakunu wasiyatan batila, na unakuwa wasia ni batil, hautozingatiwa. Naam, kuna chochote? Tafadhali.
Mimi nitakuwa tofauti kidogo kwenye wasia hapo kidogo, lakini kuna mnasaba na hapa min babi faida. Unaona hapa kwenye kujenga sehemu ya kuabudia, ikatokea mtu ni fundi, lakini
Hii si hilo, sio swali. Yaani sisi tuko katika wasia. Hilo ni swali lingine kabisa. Hilo unauliza ni lingine.
Amesema atatoka kidogo nje ya mada.
Twende kwanza kwenye wasia, alafu baadaye ndio utoke kwenye mada. Kwanza bado kwanza tukae kwenye wasia, alafu baadaye ndio utoke kwenye mada. Naam.
Nilikuwa naulizaje? Mathalan mali tumekuwa na ubia, labda mimi na wewe. Sasa ikatokea nimefariki, hapo inakuwa kwaje? Na nitamani tena usia kwenye ile mali.
Hilo ndio swali. Hapo hii ya mwisho ndio limekuja swali. Simeelewa, lakini hilo la mwisho ndio swali. Huyu wawili wako share, wanamiliki mali. Mmoja anatamani yeye kutoa wasia au akatoa wasia, jamani, thuluthi ya mali yangu itolewe, na wako wawili, hakuna tatizo. Wasia unabakia vile vile, tena unayemuhusia ni huyu huyu bado saiba wako. Kwa maana ukisha ushirika tunasema huwa unakufa, kisha kufa mtu mmoja, ushirika umefanyaje? Umeondoka. Basi itachukuliwa ile sehemu ya mali yako nusu yote kamili, alafu itatolewa thuluthi moja, itatolewa katika njia za kheri, thuluthi mbili itakuwa ni ya warithi wako. Iko sawa? Iko sawa. Naam. Naona tuendelee. Naam. Hapa namba 10 inasema tustahabu alwasiyatu, imesuniwa kuacha wasia liman lahu malun kathir, kwa mwenye yule mwenye mali nyingi. Tustahabu, kumesuniwa alwasiyatu, kuleta kuacha wasia liman lahu malun kathir, kwa yule mwenye mali nyingi. Wa warithuhu ghairu muhtaji, na warithi wake hawahitaji. Yani katokezea wewe una mali nyingi na warithi hawahitaji, basi pale ndio imesuniwa zaidi kuleta nini? Kuleta wasia wa moja ya tatu. Likaulihi taala, kutiba alaikum, mmefaradhishiwa nyinyi, idha hadhara ahadakumul maut, pindi mmoja wenu anapofikwa na umauti, intaraka khaira, ikiwa nyuma yake ameacha lililo bora, mali yani alwasia au sie, wakati yule anapoona kwamba njia nyingi hapa mimi ni wa kuondoka, basi ahudhi nani afanyaje? Au sie.
Wa neno alkhairu huwa almalu alkathiru, ni mali nyingi. Watukrahu, ni karaha, liman maluhu qalilun, mwenye mali kidogo tena kausia, kidogo tena kausia, ili ni makruh. Wa warithuhu muhtajun, tena warithi wake wanahitajia na yeye anarithi. Mali kaacha kidogo, warithi wanahitajia, kwa kweli itakuwa amefanya jambo la makruh. Likaulihi sallallahu alaihi wasallam, kauli ya Mtume akimwambia Saadi, innaka, hakika yako wewe Saadi, antadhara warathatak, kuwaacha warithi wako, aghniyaa, wamejitosheleza, khairun, ni bora, min antadharahum ala, kuliko kuwaacha wakiwa ni maskini, yatakafafuna nas, wanaomba watu. Innaka, hakika yako wewe Saadi, antadhara, kuwaacha, warathataka, warithi wako, aghniyaun, wamejitosheleza, khairun, ni bora, min antadharahum, kuliko kuwaacha, alatan yatakaffafun, maskini wenye kuomba barabarani. Si vyema kabisa, wacha warithi. Wakathiru min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, na wengi katika masahaba wa Mtume, matu, walikufa, walam yusu, hawakuhusia. Kwa nini? Kwa nini ilikuwa hivyo?
Hali zao zilikuwa duni.
Naam, hali zao ndio jibu. Wengi hawakuwa na miliki kiasi kikubwa cha mali, hawakuhusia. Tahrumu alwasiyatu, ni haramu wasia, idha kana, pindi unapokuwa, qasdul musi, maksudio ya anayehusia, almudharata bilwaratha, ni kuwadhuru na kuwanyongesha warithi. Kaulihi taala ghaira mudhar, usiodhuru. Kuna wengine anakurundikieni watu, sema na fulani na fulani, au ule wasia ilivyo ile mali, ngombe ngoja mimi wasia nitawakomesha tu, si amniangalii. Anakuja anafanya wasia mmoja ya tatu kuwakomoa, wakati yeye mali yake ni kidogo. Kwa kweli itakuwa vile haifai, hasa lengo itakapokuwa ni kukusudia kuwadhuru wale wanaorithi. Wallahu a'lam. Naam. Na kuli hali kuna mlango wa mirathi hapo ndugu zangu. Sasa si tusome tu kawaida juu juu, sio? Maana tukisema tuende kwenye daftari itachukua wakati, na wala pia unaweza tusinufaike sana, kwa sababu mirathi hakika ina njia zake. Kwa hiyo hii tutaisomea hapa hapa kwenye kitabu. Kama mtu anaweza kuwa na kitu cha kuandika si vibaya, lakini tutaisomea hapa hapa. Na hapa kuna kiasi karatasi kama karatasi tatu, kisha tutaanza kusoma hapa. Hata sio tatu, kama 2.5, 2.5 insha Allah. Alhamdulillah. Tafadhali.
Mimi nitaka kuuliza kuhusu wasia. Hapa tumeona kuna nafasi ya kutoa wasia na bado inaangalia na hali ya namna ya mali na utakavyoacha watoto. Sasa nilitaka kufahamu labda ahlul ilm kwa uchumi wa sasa labda hawajaweka kiwango, mathalan kama walivyotuchambulia katika zaka kwamba ukifikia mtaji huu unaruhusiwa kutoa. Vipi katika wasia? Hawajasema sasa unaweza ukatoa wasia ukiwa na milki hii hiyo, labda ahlul ilmi hawajawahi kufafanulia kidogo.
Ahlul ilmi mara nyingine masaili yaliyokuja ambaye yanataja wasia, kwa sababu neno wasia limeanzia kwenye Qur'an kama aya tuliyosoma hapa, alafu hadithi za Mtume. Sasa likija neno la namna hii huwa lenyewe linafasirika Kurudi kwenye ada na kile wanachofahamiana watu ambaye ni urfu. Sisi leo tukisema fulani ana mali nyingi, ina maana ni makubaliano, ndio kiada sisi fulani. Fulani hana chochote, ni kidogo sana kile, basi ndio hivyo. Yani ile urfi yetu na ada zetu ndio hivyo. Na ndio katika usuli wakasema al-adatu muhakkama, ada inachukua hukumu ya kisheria. Umeelewa eh? Wakisema watu hiki ni kingi, wewe wafaa kutoa wasia, basi toa wasia. Wakisema hiki ni kidogo, mbele ya sote sisi watu Mwanza, hiki kwa sisi watu wa hapa Mwanza hiki ni kidogo, basi hakuna wasia. Umeelewa? Basi ndio narudi. Lakini labda kusema riali fulani au dola fulani au shilingi la au dhahabu kiasi la, yani kile ambacho sisi wote tunakubaliana kwamba hiki ni kidogo, hiki ni kingi. Na ni kweli, si kama ilivyo masala ya safari tu, kwamba pale tunasema hii ni safari, apunguze swala. Sema hii sio safari, asifanyaje? Asipunguze swala.
Hiyo haitamwangalia yule anayemiliki. Maana kuna mtu anaweza kawa na nyingi ila bado anaona ni kidogo.
Hiyo sasa ni ugonjwa wake mwenyewe.
Ni yeye.
Yeye mwenyewe ni mgonjwa huyo. Huyu anajinyima haki, anajinyima thawabu mwenyewe. Unaona eh? Anajinyima thawabu mwenyewe. Kwa kuwa swala lenyewe la wasia ni swala la ihsan, hakuna neno. Lakini kama kuna uwezekano mtu hajafanya hajaijenga hera yake vizuri, ndio fursa hiyo ya mwisho, zawadi hiyo. Naam.
Nilikuwa nauliza swali moja kwamba mzazi ana watoto labda watatu, mzazi ana watoto watatu.
Na naam.
Sasa ametoa wasia, kuna mmoja kabla hajatoa nani hajafariki alimwachia wasia kwamba mimi nikifa mali yangu hii hapa, huyu asipate hata chochote kitu. Je, hapa mfano amekufa sasa, wale wanaweza wakamgawia, inawezekana katika sheria vipi?
Ndio pale ambako tulisoma sijui ni jana, namba ngapi jana? Kumbe huyo hayakuwepo. Lakini pia ni hapa yahrumu ayusi, namba 9. Angalia namba 9, yahrumu ni haramu ayusia, kuhusia lijihati maasia, kwa njia ya maasia. Njia ya maasia ni ipi? Mwenyezi Mungu anasema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, Allah anakuhusieni bimaana kuamrisheni kuhusu watoto wenu mirathi yao. Wanaume amiliki mbili, mwanamke amiliki nini? Moja. Sasa huyu ambaye mzazi labda yalipita iliyopita, lakini hajatolewa katika utoto, bado ni mtoto huyu na bado ni mrithi. Kuhusia asirithi ni maasia. Umeelewa ni nini? Ni maasia, kwa sababu si warisi wa kisheria. Kwa kuwa huu si wa kisheria, mirathi inabakia pale pale, inabakia pale pale.
Labda kuna watu wengine wanahusia nitakapokufa hii pesa yangu nimefanya kazi ya kuniulia sana pesa yako nikafanya nini, lakini bahati katika mazingira wanaoishi wana vikundi vyao. Kwa hivyo kile kitu cha kufariki yeye kikundi zamani, kwa sababu kina sanda zake kule mani wanachukua kule na ile hela yake, huyu usifanye kazi, ufanye nini, amehusia, wanakuwaje? Umeelewa?
Nimekuelewa. Kuna kitu ambacho ni wajibu ambacho hakihitaji wasia. Katika maiti, katika mali iliyoachwa kuna hukuku. Kwanza, miongoni mwa haki ni deni. Kazi ya ile pesa, deni. Kabla ya deni na kila kitu, tajhizul mayiti, Kumwandaa maiti. Maiti hakika anaandaliwa na pesa yake na ile mali iliyoko pale, maana ile mali baada ya yeye kuingia kaburini, sasa basi hakuna anachomiliki nyuma tena. Umeelewa eh? Kwa hiyo asili kama ana mali yake ndio inayotumika. Kama kaburi linachimbwa kwa pesa, itatolewa katika mali ile aliyoiacha pale, itakwenda kule. Kama mathalan katika usafiri kutokozika ni mbali, yanahitajika magari, ile ile pesa ndio itakodi magari. Umeelewa? Mpaka ikimalizika. Mpaka ikifanyaje? Ikimalizika. Sasa kama aliacha wasia kwamba mimi pesa yangu ndio iandae mazishi yangu, ikatokezea mtu mwingine ameandaa, la shay, hakuna tatizo, hakuna tatizo, kwa sababu ni katika mlango wa ihsan, bir. Yeye alisema vile tu labda kuogopea watu wasijefika mahala waende wakaombe na mali ipo, ndio maana yake. Na hivyo vitu vinakwenda hivi. Lakini baada ya kumalizika jamaa, tajhiz almayit, baada ya kumalizika kuandaliwa na kufikishwa makaburini, kinachofuatia baada ya tajhizi ni deni. Zile haki ziko tano, ambaye haki almutaallikatu bitarika tutazipata hapa kwenye haki zinazohusiana na kilichoachwa, mirathi inakuja kwenye deni, sawa? Ndio baadaye inakuja kwenye wasia. Sawa? Aiyo. Basi inshallah simamia hapa, Allah kujalia wiki ijayo endelea tena, na tutakuwa na mlango itq wal kitabati wa tadbiri, tutasoma nayo haya. Kimaliza basi inshallah, la shaka tutakuwa tunaingia kwenye nini? Kwenye elimu ya mirathi, tutaisomea hapa hapa. La kulli hali inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam walhamdulillah, jazakumullahu khairan.